Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh? I think the couscous is.
Karibu katika makala hii ambayo inaelezea kiundani kuhusu samaki mtu au kwa jinsi watu wengine wanavyomfahamu kama nguva. Hadithi zinazomhusu samaki mtu au nguva ni nyingi sana, lakini pia wasimuliaji ni wengi sana, na yapo mambo muhimu ambayo waliweza kuyaacha katika makala hizo, lakini pia wameshindwa kuchambua vizuri namna gani ya kuweka kila kitu bayana. Kwanza kabisa tuanze na maswali haya ili uamini kile ninachokuambia ya kwamba ni cha ukweli. Hawajawahi toa siri kwa nini samaki watu au nguva ni wa kike tu. Kuna picha zozote ambazo zinaonyesha kuwa samaki mtu ni wa kiume. Lakini kitu kingine wanasema ya kwamba samaki mtu anazaa kama mwanadamu. Lakini hii nikwambie tu ni kwamba hii ni nadharia, hakuna ukweli wowote. Hebu niambie, je, samaki huyu nguva atazaa bila uwepo wa dume? Ambapo namaanisha ya kwamba kuwepo kwa samaki watu wa kiume. Hadithi nyingi zimekuwa zikimwelezea samaki mtu kama samaki wa jinsia ya kike tu, lakini wametuficha. Lakini pia kitu cha kujiuliza, chini kuna kiwiliwili cha samaki, juu kuna kiwiliwili cha mtu. Je, ikifika wakati wa kujifungua samaki huyo, mtoto anapita wapi? Hilo ni swali lingine ambalo lilitakiwa kujiuliza mapema baada ya kumaliza makala nzima, ndipo ujue ya kwamba wasimuliaji wa makala hizi wamesimulia juu juu na hawakuingia kiundani. Sio kwamba nawakosoa, kazi wanayofanya ni nzuri sana, kwani inalenga kuhamasisha, lakini pia kuwaweka watu wazi kwamba kuna kitu kama hicho. Ila katika makala hii nitakuelezea kisa ambacho kilimfanya binadamu wa kawaida mpaka kujikuta katika umbile hilo la samaki, ambapo alikuwa na nusu kiwiliwili cha samaki na nusu kiwiliwili cha binadamu. Na baada ya kumaliza makala hii ndipo utaamini ya kwamba yapo mambo mengi ambayo ulifichwa katika makala nyingine. Hivyo mnaweza jikuta kuna siri nyingi sana mkafichwa, lakini hapa tunasema ni sehemu ya uwazi wa siri za dunia zilizofichwa. Haya sasa tuanze kama hivi. Historia hii ya samaki mtu inatupeleka mpaka kwa msichana mrembo aliyekuwa na nguvu za kipekee zilizompa mamlaka katika mambo mengi, kama malkia ambaye alitumikia miungu iitwayo Hadadi. Na Hadadi huyu ni mmoja wa miungu aliyekuwa na nguvu ya kuongoza jua, mvua na radi. Ndipo mrembo huyu au malkia aliyejulikana kwa jina la Atargatis alipewa nguvu na miungu ya Hadadi, na nguvu hizo alizopewa alitumia kuongoza maji, mwezi na kutumbuiza mbele ya miungu mingine kwa kuvalia nguo zenye ushawishi ili miungu mingine ivutiwe pindi inapokwenda kutembelea katika himaya ya miungu ya Hadadi. Lakini pia Atargatis alitumia nguvu zake kujilinda endapo miungu mingine italeta mushkeli au matatizo katika himaya ya miungu ya Hadadi, basi nguvu zile alizonazo alitumia kujizuia na kupambania uhai wake ili asizurike, kwa sababu alikuwepo miungu mwingine ambao ni wakorofi na ambao walikuwa wakimtamani mrembo huyu Atargatis kimwili. Hivyo ilimpasa ajilinde, kwa sababu ili akutane kimwili pamoja na miungu mingine ilimbidi apate ruhusa kutoka kwa miungu ya Hadadi. Pamoja na uzuri aliyokuwa nao Atargatis, hakuona thamani ya yeye kuwa katika himaya hii ya miungu ya Hadadi, kwa sababu alinyimwa haki ya kushiriki katika mapenzi pamoja na binadamu wa kawaida ambao hawana nguvu itakayoendana na uwezo wake. Atargatis aliona kama amenyimwa kitu kikubwa sana katika maisha yake, kwa sababu alizaliwa kama mwanadamu wa kawaida, lakini baada ya miungu hiyo kumchagua ili akaitumikie, akajikuta ananyimwa hadi haki yake ya msingi ya kumchagua mtu ambaye anampenda ashiriki naye tendo hili, kitu ambacho kilimfanya Atargatis kuvunja agizo hilo na kumpenda kijana aliyekuwa mzuri na mwenye miraba saba, yaani amekata mwili wake kwa mazoezi, kitu ambacho kilimvutia sana Atargatis. Ndipo hapo safari ya mahusiano ya malkia huyu aliyepewa nguvu na miungu hii ya Hadad ikaanza kuota maua na kuchanua vizuri. Lakini kwa kuwa Atargatis alikuwa ni binadamu ambaye aligeuzwa na miungu ya Hadad asife, yaani aishi milele nyakati zote za kutumikia miungu hii, alivyojaribu tu kushiriki tendo na kijana mwenye miraba saba, kijana huyo alifariki hapo hapo baada ya kuishiwa nguvu. Lakini Atargatis alibaki na ujauzito wa kijana huyo ambaye jina lake halikufahamika hata umauti ulipomkuta. Kutokana na ujauzito aliokuwa nao Atargatis, alipata mtoto ambaye alikuwa ni wa jinsia ya kike aliyeitwa Semiramis. Pia mtoto huyo alizaliwa akiwa na sifa za kuwa na nguvu zaidi, uzuri kama aliyokuwa nao mama yake, lakini pia kutokana na nguvu ambazo alikuwa nazo mama yake, hata mtoto huyu Semiramis alizipata pia. Hivyo miungu ikampenda mtoto huyu, akachukuliwa ili aendelee kutumika katika himaya hii ya miungu ya Hadad. Mama wa mtoto mrembo Semiramis, kutokana na mahaba mazito aliyoyapata kutoka kwa kijana mwenye miraba saba, aliamua kujirusha baharini ili afe. Lakini kutokana na uzuri wake aliyokuwa nao kiasi ambacho miungu hii ilidata, wakati anajirusha kuelekea majini, miungu hii ya Hadad ilimbadilisha kuwa nusu samaki na kuwa nusu mtu, kama adhabu ya kuvunja masharti ya himaya hiyo ya miungu ya Hadad. Kutokana na miungu hiyo ya Hadad kumtaka aendelee kuishi, haikumnyang'anya nguvu zote alizokuwa nazo. Alibaki nazo ili azitumie kuendesha maisha yake akiwa huko chini ya maji, na kama akipenda kuanzisha himaya yake basi ni sawa, kwani ataongeza idadi ya miungu ambayo itashikilia himaya mbalimbali. Hivyo akapewa mamlaka ya kuendesha na kuongoza shughuli zote za majini na miungu hii ya himaya ya Hadad, huku samaki wengine wakimtambua kwa majina yao kama mkuu aliyepewa nguvu ya kumiliki na kuendesha shughuli zote za majini. Lakini kwa upande wa pili wa shilingi unasema kuwa baada ya kugeuka na kuwa nusu kiwiliwili cha mtu na nusu kiwiliwili cha samaki, kuanzia kiunoni hadi kushuka chini, hakuwa na uwezo wa kujamiana na mtu wala samaki wa kawaida au kiumbe chochote kile, bali alitaga mayai bila kujamiana na samaki wa aina yake au samaki mwenzie, na ni kwa sababu alikuwa tayari ana nguvu ambazo amepewa zitakazomwezesha kufanya karibu kila jambo akiwa chini ya maji. Pia mayai hayo yalikuwa yakijiangua kutokana na uwezo wa nguvu ambazo alikuwa nayo malkia huyu Atargatis. Na kwa sababu kulikuwa hakuna kujamiana na samaki wenzake au aina yake, ndo maana jinsia na muonekano wa samaki watu ni muonekano wa kike tu. Hata katika machapisho mengi ya picha mbalimbali hatujawahi ona picha ya samaki mtu wa kiume, wote ni wa kike, na katika vifua vyao wana matiti na kichwani pia wana nywele ndefu ambazo zimemwaga. Lakini pia kunyonyesha, wananyonyesha kama binadamu, lakini sio kwamba wanajifungua au wanazaa, hapana, kwa sababu juu ana kiwiliwili cha mtu na chini ana umbo la samaki kuanzia kiunoni kushuka chini. Hivyo kipindi Atargatis anapewa adhabu ile, hata sehemu zake ziliweza kubadilishwa, akabaki tu na uwezo wa kunyonyesha, lakini kuzaa kawaida hakutowezekana, bali vifaranga vikishaanguliwa kutoka katika mayai vitahitaji kunyonya, na hii ni kwa sababu juu kuna kiwiliwili cha mtu lakini chini ni samaki. Pia jamii hii ya samaki watu haikupenda kabisa kuishi karibu na binadamu, kwa sababu Atargatis alikuwa na umbo la binadamu, lakini pia hata miungu hii ya Hadad ilikuwa na umbo la binadamu. Hivyo aliona kadhalilishwa sana na kuharibiwa muonekano wake pamoja na mfumo wake na miungu hii ya Hadad ambayo ni binadamu wenye uchawi wenye nguvu kubwa, kitu ambacho kilimpa hasira sana Atargatis hata kutamani kulipiza kisasi.
Lakini kutokana na umbo lake hawezi tena kukanyaga katika ardhi, imemlazimu aendeleze tu maisha yake chini ya maji. Ndipo vyanzo vingi vya historia vinasema ya kwamba ndiye samaki mtu wa kwanza kuwahi kutokea hapa duniani, na hao samaki wengine, samaki watu waliopo sehemu mbalimbali, yote hayo ni mazao yake. Lakini samaki watu mara nyingi wakiwaona binadamu kama hawajampenda watamshambulia na kumuua, ila kama wamempenda watampatia utajiri mkubwa ambao haupimiki kama binadamu huyo ataendelea kuwa nao bila kuwasaliti. Hapo nimekuachia wewe upime uzito. Makala ipi ina ushawishi utaisikiliza kuzingatia historia na uchambuzi. Hapo na kuachia wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji. Mimi sina cha ziada, nikukumbushe tu kubinya subscribe button, kulike na kucomment. Pia unaweza ukashare makala hii sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii au hata kumtumia mwenzako ili aone kitu hichi na yeye ajaribu kupima kwa upande wake anaoneje hili swala. Pia kama una maoni na ushauri, ni vizuri ukatuandikia sehemu ya comment, tutapitia comment zote, tutahakikisha tunazijibu. Asante sana, tukutane katika makala nyingine.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?